Imekuwaje? Muda wake umeisha, amesema hawezi kuendelea.
Sasa kwani si anamaliza na Msola?
Lakini sasa tunashangaa kwamba yeye ndio amerudisha fomu vipi tena?
Sasa
Ni tena?
mimi hebu azungumze kwanza.
Ngoja bwana tumsikilize. Mwakalebela, mtuambie umerudisha fomu wewe kama nani?
Kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu Young Africans kwamba
Ndio.
Ndio.
sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuwache kama watoto yatima.
Kwa nini?
Ndio.
Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans.
Ndio.
Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari,
Naam.
Tupo.
ni lini umewahi kuona Yanga inacheza engineer hayupo?
Ehe.
Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli?
Hamna.
Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu?
Bwana we.
Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia.
Ehe.
Ndio.
Mmojawapo ya key person, yani mmojawapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea.
Ndio. Bwana we.
Ningependa kutoa wito
Ndio.
Eh.
kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu
Kura imeharibika.
Eh?
Ngoja. Hapa tu kwanza. Hapa kura imeharibika.
utakuwa unamkosea haki. Kwa ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu.
Kura imeharibika.
Eh?
Yaani hapo tu kura imeharibika. Hapo ndiko ambako ameenda kuharibu kura. Kwa Engineer Hersi Said. Uniulize kwa nini?
Ehe.
Kwani
Haitwa ufafanuzi.
Mimi na ubongo mpana.
Eh.
Na wao masuala ya uchaguzi mimi nishahusika sana. Kwa hiyo
Ndio bana. Eh.
una
kikatiba na kikanuni Mwakalebela amekosea.
ndio.
Eh.
Niulize tena kwa nini?
Kwa nini?
Unapopewa jukumu la kwenda kurejesha fomu klabuni au kwenye chama fulani, bado tuseme bado kampeni hazijafunguliwa rasmi. You get my point? Lakini yeye amepiga kampeni.
Nitakupiga kampeni tayari.
Yeye ameanza kupiga kampeni pale
Asubuhi kabisa.
Eh.
asubuhi kabisa. Yaani siku ya kurudisha fomu, Frederick Israel Lamek Mwakalebela
Amekubali mtu fulani ni?
yeye mwenyewe pale ameanza kumpigia kampeni kwa sababu amesema hamjasikia vizuri au turudie?
Eh. Nimesikia, nimesikia.
Rudia kidogo.
Mmesikia vizuri?
Tafadhali.
Nimesikia mimi vizuri ni.
Naomba rudie.
Ngoja, unawezekana hujasikia. Ngoja bwana, na hapa kidogo tu tunasikia kinjinia.
Wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki
Huyo ni Mzee Msumi Mwakalebela bwana. Mzee Msumi anasemaje?
Mzee mtulie bwana.
Hersi, kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu.
Hapo tu. Hiyo ni kampeni moja kubwa. Mzee Msumi unasemaje?
Aha.
Mzee Msumi.
Msumia.
Mzee Msumi.
Hajajichanganya.
kubwa. Tumekutana hapa leo katika kutekeleza matakwa ya katiba yetu.
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni fomu moja ya ugombea wa nafasi ya urais wa klabu yetu ya Yanga. Kwa maana hiyo basi mimi nimemwakilisha kwa sababu yeye mwenyewe amesafiri, yuko nje ya nchi kikazi. Akaniambia, mzee Msumi, naomba wewe unifikishie fomu yangu kwa wahusika. Kwa maana hiyo mimi nitaichukua hii nitaipeleka kwa mwenye dhamana anapokea hizi fomu za klabu. Lakini kumwakilisha kwangu engineer sio kuna maana kwamba wanachama wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki anaogizi kizi vigezo vya katiba yetu. Maana sifa ya kwanza mwanachama anakuwa na sifa ya kupiga kura na za kugombea. Najua na kuna wengine pia watajitokeza ili jahazi letu liende mbele. Yaani mimi sije kwa sina mengi zaidi, kwa ufupi ni hayo nitaka kuwafahamisha.
Kwa ufupi ndo hayo. David,
Hawaoni kama ameenda kuwa ndio.
wewe ndio mtaalamu wa sheria, tuambie mzee wetu hajajichanganya jichanganya. Maana huyu mzee hajajichanganya.
Kwisha habari.
Huyu mzee hajajichanganya kama Mwakalebela.
Huyu yuko vizuri.
Yuko vizuri, kanyoka.
Huyu at least huyu ameenda vizuri. Huyu bwana kaenda vizuri.
Anapofika masuala ya uchaguzi bwana.
Huyu bwana yuko vizuri.
Hapo.
Kila mtu anakuwa mwanasheria. Huyu ndo sisi mwanasheria.
Hapo kama hujui sheria mzee hapo utembei.
Kwa sababu mzee hasa nikwambie tu kitu kimoja.
Eh.
Mwakalebela si ni mzee kwa kulibutua bakuli. Yaani yeye Mwakalebela waga anaambiwaga twenda kalitibue. Sasa kama kaambiwa kalitibue, amelitibua kweli kweli kwa sababu Tunafahamu kampeni bado muda wa kampeni haijaruhusiwa.
Eh.
Sababu hata mwisho kurudisha fomu ni leo kesho.
Unarudisha fomu kesho, leo, kesho mwisho.
Kesho ni mwisho kuchukua na kurudisha.
Sasa kama unarudisha fomu unaanza kufungua sasa kampeni.
Hivi Nanesa alichukua Talimba.
Nani?
Ah basi.
Unataka tumpigie?
Nataka tu tunaulizia tu jamani.
Wewe
Vipi yeye?
Ni mbunge wa Kinondoni.
Yeye vipi hajapigiwa kampeni chini chini huko eh?
Yeye si mbunge, ana vyeo vingi yule.
Eti huko hajapigiwa kampeni chini chini yeye.
Tutakuja hapa tujadili vizuri. Nimeona kuna simu inaita hapa, sawa eh? Hii simu inaita. Hii simu inaita bwana.
Inatoka wapi?
Sawa. Sawa.